Haya jamani, kumekucha, kumekucha, kumekucha na makucha yake. Yaani napokea malalamiko mengi. Ma umemtukana shehe, ma umemsema shehe vibaya, ma umemfanya hivi, hata bado naona hiyo kama rapsha rapsha niloituma. Tumefahamiana? Yaani hiyo kama rapsha rapsha, mchezo kamili unakuja. Mimi nimemfanya nini? Nani alomwanza mwenziwe? Alonianza yeye. Mambo yashapita, mambo tushayasahau. Na kama kukatwa mashikio ndio shakatwa, nitawafanya nini walokata mashikio? Wamepata nini kikubwa? Hawana walichokipata. Anaenda kukaa kwenye memba yule kuna mle msenge mmoja akakatwa mashikio ananiita mimi barazuli. Barazuli anamjua, akome ashika adabu yake Mshe Makame. Barazuli anamjua na atanijua je kama mimi barazuli? Kashawe kunifira au anaujua barazuli wangu kwa mama yule? Asifanye ndevu refu utafikiri mavuzi ya mkundu ya mama yake kumamamae. Eti ananiita barazuli. Kwa hiyo watu wameona mimi nimemtukana shehe, yeye kutukana mimi, huyo shehe kunitukana mimi hamjaona au vipi? Na ndo siku zote ndo ilivyo. Mimi nikitukanwa watu hawaoni, wanakuwa macho yao na kuwakengeza. Nikirejesha mashambulizi tena tunakuwa Mauzinde katukana, ndo nitamtukana kumamamae. Katumwa niseme? Eti nimekatwa mashikio, kiuno ninacho, kiuno ninacho kweli unakitaka au? Njoo nikuonjeshe, maana mkundu wa mkeo haukutoshi, unaotaka mkundu wangu mimi, ndio maana ukauzungumza. Maana haiwezekani uzungumze kitu ambacho hakukitaki wala huna faida nacho. Toka niondoke huko nina miezi mitatu, huko hakuna wasenge. Msenge peke yangu, mimi ndo mwenye mkundu peke yangu dunia nzima, mimi ndo ninofirwa peke yangu dunia nzima kwa mama yule Mshe Makame. Mshenzi mkubwa. Nyo! Anachezea mie, atanipata. Watu na walani, sijali laana zao, sijaanza leo. Mpo mtalaani mpaka mtashika adabu zenu, laana zitarejea wenyewe, kwa sababu huyu shehe kanianza. Upo? Wakati kanianza bibi atayamaliza kumamamae. Ala, eti kuna barazuli moja kakata mashikio, anasema kiuno anacho, ndo nacho. Choyo cha nini? Alokunyima wewe ndo alonipa mimi. Shehe Makame, shenzi mkubwa we. Unayatafuta utayapata. Unakaa kwenye member, unapotosha watu, unawaambia kuna yule msenge anajitangaza. Uliniona mimi kushika mabango nikajitangaza kama mimi msenge? Uliona kukamata bango? Au unanzulia mnafiki wewe? Ndio nyewe mtakao kwenda kuchoma kwenye shimo la chini la motoni. Mnajifanya kuwa mashehe lakini vitendo vyenu haviendani na nyinyi. Wote nizungumziaje mimi? Msenge niko peke yangu? Au watu wanufiro niko peke yangu? Huko hakuna, huko Zanzibar hawapo. Toka niondoke miezi mitatu basi hamunisahau bado mnataka kunikumbusha, mtayapata mnayoyataka. Upo? Siogopi kulaaniwa, siogopi kusemwa vibaya, siogopi chochote mimi, siogopi dudu wala menti. Anayenitafuta atanipata na majibu atayapata. Sijui tumeelewana kipengele hicho? Anikome Sheikh Makame, anikome kama anajua kukoma au akakome kama alivyokoma kutoka katika uchi wa mama yake. Shens. Ananitafuta. Ananiambia mimi najitangaza. Lini mimi nilokaa na mabango nikajitangaza? Jamani mimi msenge. Lini? Au anazua? Wasenge hawaoni huko. Kuna wasenge wanavaa nguo za mchana, nguo za kike mchana, mchana kweupe. Wanavaa nguo za kike wanaranda nazo. Wasenge wanaenda mashughulini. Ukiangalia mavideo TikTok kila siku wasenge wako shughulini mpaka wanafika kupigana, hawaoni. Kaniona mimi nilokatwa masikio. Basi na yeye akate huo ubao wake aje uingize mkunduni mwangu. Tuwe tit for tat. Shens. Tena anikome, anikome Ushe Makame, anikome kama anajua kukoma, anikome, na akiendelea na mimi nitaendelea. Nyama mkubwa. Asifanye ndevu refu kama vuzi la mkundu kumamamae. Kaniona msenge peke yangu. Ana nita barazuli, ubarazuli wangu anaujua au kashawahi kunifira mimi akaujua ubarazuli wangu kama huyu barazuli? Maana huwezi kumuita mtu yule malaya. Umalaya wake unaujua? Hujui. Mtu ambaye unamfunua ndio unaujua umalaya wake, huyu malaya. Yeye ananiita barazuli, anaujua barazuli wangu, ananzulia. Ananiambia mimi najitangaza. Kashawahi kuniona mimi nikajitangaza? Wanaojitangaza hawaoni. Na angalia kwenye mitandao utawaona wasenge wanaenda mashughulini, wanavaa nguo za uchi, wanapigana, wanalewa hadharani, wanafanya mambo ya kubwa na kuja. Hawaoni? Au macho kengeza nayaona yangu mie tu. Anikome, namwambia Sheikh Makame. Upo?
Na jina lake la kishamba, maana Makame jina la Kishambia. Tumeelewana sijui eh? Na aendelee. Huu moto hauzimwi kwa faya, atatafuta pa kuuzimia. Mshenzi mkubwa. Yaani nilikuwa nishanyamaza, sijiposti, sijirushi, kimya. Wamebakia tu kuzua tu. Hawa wanasema yule yuko Arusha, wengine yuko Dodoma, wengine yuko wapi. Mnanitakia nini? Yanawahusu na nini? Watu wanikome, wanikome tena wanikome haswa. Na huyo Sheikh Makame pia naye anikome. Kama anataka kuikomesha familia yake akaikomeshe familia yake. Anayasema ibu, anasema ibu za wenzake, yake zake anazijua. Eh? Zake anazijua. Maana huwezi shehe mzima kukaa ukaanza kumzungumza mtu ambaye humpendi. Itakuwa unanipenda, njoo nioe basi. Kwetu tumezaliwa watatu tu, ndugu zangu wote washaolewa, mmebakia mie tu mwali wa dawa. Unanitaka au? Pengine unanitaka ndio maana unanizungumza Sheikh Makame, ukome kumanina.